Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Yes, siku ya leo tumeweza kumshuhudia kocha mpya wa kikosi cha Taifa Stars ama kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania anayefahamika kwa jina la Kim Poulsen. Ameweza kutangaza kikosi cha wachezaji wa 33 ambapo kikosi hicho kitaweza kujiandaa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Kenya pamoja na michezo ya kufuzu AFCON dhidi ya Equatorial Guinea. Lakini fahamu kikosi hicho kimeweza kutangazwa siku ya leo jijini Dar es Salaam na kocha mpya huyo ambaye amechukua kijiti ama amepokezana kijiti na aliyekuwa kocha Etienne Ndayiragije ambaye TFF waliweza kumtimua na kumtangaza Kim Poulsen kama kocha mpya wa kikosi cha Taifa Stars ama Tanzania. Fahamu katika kikosi kipya cha kocha huyu tunaona ameweza kuita wachezaji 33, lakini moja ya vitu ambavyo tumevishuhudia ameweza kuwarudisha wachezaji ambao walishasaulika katika kikosi cha Taifa Stars ama Tanzania, wakiwamo Mkude. Tulimshuhudia Kevin Yondani ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuitwa katika kikosi cha majina ya wachezaji 33. Fahamu kocha huyu ameweza kuita magolikipa watatu, ambapo magolikipa hao basi ni Aishi Manula anayecheza katika klabu ya soka ya Simba Sports Club, Metacha Mnata anayecheza Yanga Sports Club na Juma Kaseja anayecheza KMC, yani Kinondoni Manispaa Football Club. Mabeki ameweza kuita mabeki 14 ambapo mabeki hao ni Shomari Salum Kapombe anacheza Simba Sports Club, Hassan Kessy kwa mara nyingine mchezaji huyu anakipiga katika klabu ya soka ya Mtibwa Sugar, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wameitwa na kocha Kim Poulsen. Ameweza kumuita Israeli Mwenda wa KMC, Erasto Nyoni wa Simba Sports Club, Bakari Nondo Mwamnyeto wa Yanga Sports Club, Dickson Job wa Yanga Sports Club, Kevin Yondani Polisi Tanzania, Carlos Protas Namungo, Kennedy Juma Simba Sports Club, Laurent Alfred Azam under 20, Mohamed Hussein Tshabalala naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kurejeshwa na kocha huyu anayecheza katika klabu ya soka ya Simba Sports Club, David Bryson KMC, Nickson Kibabage anayecheza Kabi Football ya Morocco, Yasin Mustafa wa Yanga, Edward Charles Manyama wa Ruvu Shooting naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuitwa katika kikosi cha mwalimu huyu Kim Poulsen. Lakini kwa upande wa viungo ameweza kuita viungo wengi sana, viungo 16, ambapo viungo hao wanaongozwa na kiungo mshambuliaji anayefahamika kwa jina la Simon Epigodi Msuva anayecheza Wydad Casablanca ya nchini Morocco, Hassan Dilunga anacheza Simba Sports Club, Ayubu Lianga anacheza Azam Football Club, Novatus Dismas anacheza Maccabi Tel Aviv ya Israeli chini ya miaka 20, Mzamiru Yassin Simba Sports Club, Jonas Mkude Simba Sports Club, Saidi Hamisi Ndemla Simba Sports Club, Feitoto Yanga Sports Club, Himid Mao anayecheza Entag L ya nchini Misri, Ali Msengi anayecheza Stella ya umri wa miaka 20, Salumu Abubakar Sure Boy anacheza Azam Football Club, Baraka Majogoro anacheza Mtibwa Sugar, Faridi Musa Maliki anayecheza Yanga, Idi Suleimani Nado anayecheza Azam. Lakini kwa upande wa washambuliaji ameweza kuita washambuliaji 10, ambapo washambuliaji hao wanaongozwa na Ditram Nchimbi anayecheza Yanga Sports Club, Mbwana Ali Samatta team captain Popa anayecheza Fenerbahce ya nchini Uturuki, Thomas Ulimwengu anayecheza TP Mazembe ya DRC Congo, John Bocco anayecheza Simba Sports Club, Yohana Oscar Mkomola anayecheza Ukraine, moja ya vijana ambao wanafanya vizuri kwa mara ya kwanza anaitwa timu ya wakubwa ya Tanzania, Shabani Idi Chilunda anayecheza Moghreb Athletic ya nchini Morocco, Deus Kaseke anayecheza Yanga Sports Club, Abdul Hamisi Suleiman Sopu anacheza Coastal Union chini ya miaka 20, Kevin John anacheza Brockhouse College Academy ya nchini England chini ya umri wa miaka 20, Nasor Salu Hamud anacheza MFK ya Vosco ya Czech Republic na Meshak Abraham anayecheza Gwambina Football Club. Ukiangalia kikosi hiki ni kipana sana, kina wachezaji 33. Kwa hiyo tunaona mwalimu Kim Poulsen ameweza kuwarejesha wachezaji kama Mohamed Hussein Tshabalala, bila kusahau ameweza kumrejesha mchezaji kama Rasto, ameweza kumrejesha mchezaji kama Jonas Mkude, bila kumsahau ameweza kumrejesha Metacha Mnata, ameweza kumrejesha Mohamed Hussein na wachezaji wengine ambao waliweza kusaulika kipindi cha nyuma. Kwa hiyo kikosi hiko ni kipana sana na tunaona kikosi hiki kitacheza mchezo wa kirafiki dhidi Dhidi ya Kenya, kisha kitajiandaa kwa ajili ya kucheza mchezo wa kufuzu kombe lile la AFCON ambapo kitacheza dhidi ya Equatorial Guinea na Libya. Kwa hiyo tunaona kikosi ni kipana, kikosi kina wachezaji wengi ambacho mwalimu huyu mpya Kim Poulsen ameweza kukiita. Kwa hiyo hapo wachezaji wote walioita ni katika masuala ya kujiandaa na kwa ajili ya kufanya mchakato ule wa kucheza vizuri ili kila mchezaji mwalimu aweze kumpa nafasi. Lakini moja ya timu ambayo imetoa wachezaji wengi sana ni Simba Sports Club. Simba ndiyo timu ambayo imeongoza kwa kutoa wachezaji wengi. Ukiangalia ina wachezaji wengi sana, ni zaidi ya wachezaji 7 wa Simba Sports Club ambao wameweza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo tunaona Simba kidogo kwa upande wa mwalimu ameweza kuita wachezaji wengi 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 sana, na wachezaji hao tunaona watajituma vizuri. Ukiangalia Simba ni moja ya timu ambayo inafanya vizuri. Vile vile Yanga ni miongoni mwa timu ambayo inafanya vizuri, ndio maana imeweza kuita wachezaji nao pia katika timu ya taifa ya Tanzania. Tuambie kwa upande wako, kutokana na kikosi cha majina ya wachezaji 33, wewe unamwongelea vipi mwalimu Kim Poulsen kwa kutokana na kuwarejesha mchezaji kama Kevin Yondani, Jonas Mkude, Mohamed Hussein Tshabalala? Kwa hiyo tuambie kwa upande wako unakiongelea vipi kikosi kilichoitwa na mwalimu Kim Poulsen kwa mara ya kwanza? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.